Okay, na kuna dhana nyingine kusema kwamba msikiti wa Mtume ulijengwa wakati huo kaburi la Mtume liko pale pale, ule maana kwamba kaburi liko ndani ya msikiti. Sijui hii kweli au
Yaani maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amejenga msikiti wake baada ya kufa. Yaani amejenga msikiti wake baada ya kufa.
ule msikiti, yani ile kaburi lilikuwepo wanapodai, sijui ndio kweli sasa kwamba yani
Tunasema hivi, ndio hivi kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga, yani akajenga msikiti baada ya kufa.
ile kaburi lilikuwepo.
Kaburi lilikwisha chimbwa.
Sasa msikiti ukaja kujengwa kwenye kaburi ambayo lilikuwepo la Mtume, ukaja kujengwa msikiti pale,
Kwa maana ya kwamba lilichimbwa kaburi kwanza katika msikiti.
yani Mtume alizikwa pale. Sasa msikiti ukaja kujengwa, nasema kwamba yani msikiti wa Mtume,
Msikiti huo kaujenga nani?
msikiti sasa ndio nauliza sasa nielewe kwamba hii ni kweli kwamba msikiti umejengwa kwenye kaburi ya Mtume.
Sijajua kama msikiti kaujenga Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake au hujui hilo? Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaujenga Mtume na masahaba zake. Sasa kama kaujenga Mtume, itakuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kaujenga msikiti na kaburi lake liko ndani? Ina maana kwamba kajenga baada ya kufa, baada ya kuwa kishazikwa, au kulikuwa kuna mitume wawili?
Ndio maana nilikuwa nataka nifahamu sasa hapo kwamba ilikuwa vipi.
Nitakueleza wewe, usiwe na wasiwasi, lakini napenda kupa maelezo hayo kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili ufahamu, nataka ufahamu, si kwa maana kwamba nakueleza hivi ili upate kushindwa, kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti wakati yuko kaburini? Kwa maana ya kwamba ameujenga msikiti wake kwenye kaburi lake, au lilichimbwa kaburi kwanza kabla hajakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ndio kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu msikiti ukajengwa, alipokufa tu akazikwa tu pale. Au maana yake ni nini? Sitasema kwamba hawaelezi vizuri watu sampuli hiyo, kwa sababu ima hawafahamu au wanafahamu lakini wakusudia kuwadanganya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa msikitini, wala msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukujengwa kwenye kaburi. Mambo haya lazima muyafahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa msikitini, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wake haukujengwa kwenye kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajenga msikiti wake mbali na yeye kazikwa mbali, yani kazikwa katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa sababu mitume wanazikwa mahali walipofanyaje, walipofia, pale alipokufa ndipo atakapozikwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa chumbani kwa Bibi Aisha na akazikwa hapo hapo. Kwa msikiti ukawa uko mbali na nyumba iko mbali, lakini ni jirani na msikiti. Katika utawala wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu akauongeza msikiti ukapanuka upande wa magharibi, kwa sababu kaburi na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko upande wa mashariki. Mashariki mwa mji wa Madina ndio kwenye nini? Kwenye nyumba ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Mashariki ya msikiti, upande wa mashariki mwa msikiti ndipo ambapo kuna nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyumba za wake zake, na ndio chumba cha Bibi Aisha au nyumba ya Bibi Aisha ilipo. Kwa hiyo ikawa Umar akauongeza msikiti upande wa nini? Upande wa magharibi, kwa sababu huku kuna kaburi, hakutaka kuja huku. Umeelewa? Wakati wa Uthmani kadhalika ukaongezwa msikiti ule ukawa mpana zaidi, lakini kwa upande wa magharibi hivyo hivyo, kama msikiti unatanuka huko. Hivyo vimeendelea mpaka kipindi cha utawala wa Bani Umayya. Akaja mtawala mmoja akiitwa Abdul Malik bin Marwan, mtoto wa Marwan bin al-Hakam. Abdul Malik bin Marwan alipotaka kuupanua msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataka kuongeza upande wa magharibi. Kipindi hicho ilikuwa kuna baadhi ya masahaba walikuwepo wakamkatalia, wakawa wanamkataza asifanye hivyo. Yeye alikuwa ni mtawala, akatumia nguvu zake za kiutawala akafanya alivyotaka, na maana msikiti akaupanua upande ule na kaburi likawa liko ndani. Umeeleweka? Yeye akapanua sasa upande ule, si sahaba yeye, bali amekatazwa na baadhi ya tabiina, kina Ibn Sirin walimkataza katika hilo, bali inasemekana wengine katika tabiina wakawa wanalia katika hilo, kwa sababu Mtume amesema msifanye kuwa kaburi langu ni wathani wenye kuabudiwa, la tattakhidhu qabri idan au wathanan yu'bad, msifanye kuwa kaburi langu ni mzimu wenye kuabudiwa. Akakataza hilo. Kwa hiyo aliyeweka ni mtu mwingine, si sahaba wala si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tabaki pale pale kwenye mafundisho kwamba haifai kujenga kaburi au kuliweka kaburi msikitini, Haitofaa, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika haifai kuweka msikiti kwenye makaburi, itabaki hivyo hivyo. Umeelewa Sheikh? Lakini haina maana kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam kajenga msikiti wake kwenye kaburi au kaburi lake lilikuwa ndani ya msikiti. Naam.